Tunafahamu ya kuwa hivi sasa kombe la dunia World Cup limekwisha kabisa na ushindi ukiwa umekwenda kwa timu ya Argentina. Sasa Argentina huko ni baraa, yani ni mambo mazito kweli kweli, watu wamejitokeza barabarani, si mchezo. Hii yote kwenda kufurahi pamoja na wachezaji ambao waliweza kushiriki katika fainali hiyo na kuhakikisha wanaondoka timu nzima toka inaanza mpaka pale ambapo imefikia kwenye kuchukua ushindi wa kombe la dunia. Hii ni kubwa sana. Sasa huko Argentina bwana, mambo ni ya moto. Kupitia kwenye ukurasa wa kwake Leo Messi, huyu ni mkali kweli kweli kwenye game la football. Sasa Leo Messi bwana, kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alishare picha hizi 10, lakini picha ya kwanza kabisa akiwa ameshikilia kombe la dunia na kuonyesha ni jinsi gani amefurahia ushindi huo na hapa ameandika ujumbe mrefu, lakini nitakutafsiria moja kwa moja. Anasema kwamba hawa ndio washindi bwana wa dunia. Ni muda mrefu sana au muda mwingi amekuwa akiota ndoto hii na alikuwa bado anashindwa kuamini, lakini mwisho wa siku akaja kuamini kwa kile ambacho amekifanya. Kwa anawashukuru sana familia yake, anashukuru sana kwa watu waliomsupport, anashukuru kwa watu ambao waliwaamini, lakini pia wanashukuru kwa kuwaonyesha kwamba Argentina ni timu ambayo inaweza ikafanya vizuri sana sana. Hii ni record kubwa sana na ikiwa tunakwenda huko huenda Messi asishiriki tena kwenye mashindano haya ya kimataifa, hasa kwenye kombe la dunia lijalo. Sasa ukipita kwenye ukurasa wake amua kuweka picha hiyo na ujumbe, ina maana hii ni historia imetengenezwa na Argentina. Sasa ukiachana na hivyo, nikupe taarifa nyingine baada ya hili jambo kuwa kubwa. Nadhani kila mtu anajua nini maana ya Instagram. Ni mtandao ambao unatumikaje, kuna like, kuna comments, kuna kuona picha, naona kuna ku DM na vitu vingine vingi sana vinaendelea huko. Lakini nataka nikuletee kile ambacho pia kinafuatiliwa ni pamoja na likes. Unapokuwa na watu wengi ambao wana like page yako, basi unakuwa na ushawishi mkubwa sana, huenda pia ukapata madili makubwa zaidi. Sasa ukipita kwa Messi bwana, kabla ya ushindi alikuwa na milioni 399 au ni watu ambao wamemfollow kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini baada ya ushindi tu wameongezeka hadi kufikia milioni 400 na laki tano. Ni watu wengi sana sana hawa. Hasa ukiangalia hao ni mashabiki bwana, wamekufollow, wanaona habari zako. Upande wa madili utapiga madili makubwa sana. Hivyo ndio ambavyo Messi kwake yeye. Sasa ukija katika ushindani wa Instagram, tunafahamu picha ipi imelaikiwa na watu wengi, picha ipi haijaangaliwa na watu wengi. Sasa picha hiyo ya Messi ambayo unaitazama hapo ndio picha ambayo imevunja rekodi, ndio picha ya kwanza kwa kuwa na like nyingi duniani. Yani katika picha zote ambazo ushawahi kuziona kwenye ukurasa wa Instagram, basi hiyo ya ushindi wa kombe la dunia kwa Argentina na akiwa ameposti Messi mwenyewe na amebeba kombe hilo, basi ndio picha ambayo ina like nyingi saizi duniani, ndio picha ambayo ukiongelea imependwa na watu wengi ni hiyo. Sasa ukija kwa huyu ambaye ni mmiliki sasa wa Instagram, Facebook pamoja na WhatsApp, naye akaona bwana isiwe shida, ngoja niweke ujumbe hapa. Akaweka picha hiyo hiyo ambayo ameipost Messi na kuandika ujumbe unaosema hivi, akamtagi pale Messi na kusema World Cup post is now the most liked in Instagram history. Yani hapa anamaanisha picha hiyo ya Messi ndio picha ambayo imepata like nyingi sana katika historia ya Instagram. Yani toka Instagram imeanza kufanya kazi au imeanza kutumika na mashabiki na watu mbalimbali kibiashara na nini, hii ndio picha ya kwanza kuwa na kupendwa sana, yani watu wengi wamelike. Na akaendelea kwa kusema WhatsApp also reached a record 25 million messages per second during the final. Sasa hapa anachokisema WhatsApp pia na yenyewe ilivunja record siku ambayo finali inafanyika, zaidi ya message milioni 25 zilikuwa zinatumwa ndani ya sekunde moja. Bwana, hii ni kubwa. Na hapa tutaenda ambapo Beckham alisema ya kuwa bwana, kutokana na mambo ambayo yanaenda, kombe la dunia linawaleta watu pamoja. I mean, maana ni watu wengi sana wa mataifa tofauti wamekuwa wakitumiana ujumbe message milioni 25 ni nyingi sana.
Kwa hiyo imewakutanisha watu hao bwana. Wengine hey, Messi kashinda huku bwana, vipi, angalia picha, na pamoja matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye kombe la dunia. Unajua ni kitu kikubwa sana hii. Endelea kuwa na sisi hapa Msasa na tutakuwa tunakuletea taarifa nyingi zaidi. Cha msingi subscribe ili usipitwe na habari zetu masaa 24. Sasa kisasa zaidi.